Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Usijikatie tamaa. Mhamasishaji maarufu duniani mnamo mwaka 2021, jarida maarufu duniani la Forbes lilichapisha makala kuhusu maisha ya Nick Vujicic, mhamasishaji maarufu duniani aliyezaliwa bila mikono wala miguu. Lakini cha kushangaza ni kuwa anaishi kwa furaha sana na anasafiri maeneo mengi duniani kuwatia moyo mamilioni ya watu ili washinde changamoto za maisha na kutimiza ndoto zao. Hadithi yake iliyoshangaza wengi duniani. Wengi walijiuliza, inawezekanaje mtu mwenye hali hiyo kuishi kwa furaha na mafanikio? Ukweli ni kuwa Nick alipaswa yeye ndiye aonewe huruma na kutiwa moyo, lakini imekuwa kinyume chake. Cha kushangaza zaidi ni kuwa Nick anaweza kuandika, kupaka rangi, kuogelea na kutumia kompyuta. Ni ajabu sana. Licha ya kupitia maisha magumu na changamoto nyingi sana tangu akiwa mdogo, Nick anatuthibitishia kuwa changamoto sio mwisho wa maisha. Hii inanikumbusha kauli ya Martin Luther King kuwa if you can't fly, learn. If you can't learn, walk. If you can't walk, crawl. But whatever you do, you have to keep the moving forward. Akimaanisha kuwa kama huwezi kuruka, kimbia. Kama huwezi kukimbia, tembea. Kama huwezi kutembea, tambaa. Lakini chochote unachokifanya hakikisha unaendelea kusonga mbele. Hata hivyo, Nick anasema kuwa if you can't get a miracle, become a one. Kwamba kama huwezi kupata muujiza katika maisha yako, basi wewe mwenyewe ndio uwe muujiza. Watu wengi katika maisha huwa wanashindwa kutokana na mtazamo na fikra wanazozijenga kutoka na changamoto wanazopitia. Kisa hiki cha Nick kinatufundisha mambo manne muhimu sana katika maisha yetu. Hali ulionayo leo haimaanishi kuwa ndio mwisho wa safari yako. Usijikatie tamaa mapema, endelea kushinda tu. Utashinda. Kila mtu ana kusudi lake katika maisha. Life is a purpose. Hata kama njia yako inaonekana ngumu kuliko wengine, amini utafika tu. Mungu ana kusudi na wewe na alikuja hata kabla hujazaliwa. Yeremia 1 mstari wa 5. Mafanikio yako yanatokana na unavyojiona. Ukijiona unaweza, utaanza kutafuta njia ya kufanikiwa. Ila ukijiona huwezi, utaishia kukata tamaa mapema. Kuwa na furaha ni uamuzi wako. Kama Nick ana furaha na amefanya makubwa licha hali yake, hata wewe huwezi kushindwa. Leo, bila kujali umepitia changamoto gani katika maisha, usijikatie tamaa. Kumbuka kuwa thamani yako haipimwi kwa udhaifu wako, bali inapimwa kwa mtazamo wako. Kuwa mtazamo wako wa ushindi utakuwa ushindi daima siku zote. Kama umejifunza kitu katika makala hii, tafadhali naomba subscribe hapo chini, weka comment yako, usisahau kushare. Mungu akubariki sana na asante kwa kunisikiliza.